President Donald Trump is dead. Trump is dead. Rais Donald Trump amefariki dunia. Hizi ni hashtag ambazo zimesikika sana na zimetrend sana katika mitandao ya kijamii hasa X, lakini pia katika search engine ya Google watu takriban milioni wamejaribu kusearch kuhusiana na kifo cha Rais Donald Trump. Uvumi huu kuhusiana na kifo chake umechochewa na yeye mwenyewe kutoonekana katika hadhara kuanzia tarehe 27 Agosti alipoonekana mara ya mwisho. Ulipata hatamu kwa sababu ya interview aliyoifanya makamu wake JD Vance, ambapo alizungumza kuwa kwa siku 200 alizokaa madarakani, hata ikitokea lolote la kutokea Rais Donald Trump amefariki, yupo tayari kushika madaraka.
Yes, things can always happen. Yes, terrible tragedies happen. But I feel very confident the President of the United States is in good shape, is going to serve out the remainder of his term and do great things for the American people. And if, God forbid, there's a terrible tragedy, I can't think of better on-the-job training than what I've gotten over the last 200 days.
Je, ilikuwa ni wakati sahihi wa kuweza kurelease interview hii kipindi ambacho kuna uvumi mkubwa kuwa Donald Trump amefariki? The question remains, kwa nini sasa interview hii imeweza kuachiwa? Pia kumekuwa na ripoti mbalimbali kutoka Pentagon, yaani makao makuu ya jeshi la Marekani, ikiashiria kuna ongezeko la maafisa wa juu ya jeshi hilo, ni kana kwamba wanajiandaa na tukio kubwa sana la kitaifa. Baadhi ya wanaosambaza uvumi huo wanadai kuwa Donald Trump amekuwa akiumwa muda mrefu, lakini amekuwa akiwaficha umma wa Marekani. Kuna videos mbalimbali zilisambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Donald Trump ana alama katika eneo hili la mkono. Wengi wanasema kuwa alama hile ni kiashiria cha ugonjwa hatari ambao sasa unaweza ukawa umeclaim maisha ya Donald Trump. Watu wa conspiracy theory wamejaribu pia kulink na mazingira ya kifo cha malkia wa Uingereza, yaani Queen Elizabeth, kuwa naye siku chache kabla ya kufariki alionekana na alama inayofanana na Donald Trump katika mkono wake. Cha kushangaza ni kuwa White House, yaani ikulu ya Marekani, mpaka sasa hawajatoa statement yoyote kuweza kukanusha kuhusiana na habari hizi ama uvumi huu wa kifo cha Rais Donald Trump. What is trending is not always true. You have to keep this in mind. Kwa sababu Rais Donald Trump siku ya jana tarehe 30 rasmi sasa uvumi huo ameuvunja baada ya kuonekana na mjukuu wake akielekea kucheza golf katika miongoni mwa viwanja anavyopendelea kwenda. Pamoja na kuwa taharuki hii imeonekana haina uhalisia wowote, Ikulu ya Marekani yani White House walitakiwa kuhakikisha kuwa wanakanusha jambo hili kabla halijafikia hatua hii ya kuweza kusambaa duniani kote. Uvumi kuhusiana na kifo cha Rais Donald Trump ni rasmi sasa umekufa, lakini kuna swali moja bado lijajibiwa kuhusiana na afya yake ya ujumla, kwa sababu kuna alama ya mkononi imekuwa ikionekana. Wa Marekani na dunia nzima wanatamani kujua inatokana na nini na je, inahusiana na ugonjwa gani, ili sasa waweze kuwa na amani na wasiweze kumzushia kifo kwa wakati mwingine. Ulikuwa nami wakili Lucas Myula nikikuchambulia kwa ukaribu kuhusiana na uvumi huu juu ya kifo cha Rais Donald Trump wa Marekani.